A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ndugu zangu vipenzi wasikilizaji wetu katika chaneli hii, biidhnillahi ilkarim, naomba nikufundishe leo dua ya kuweza kufanya kinga katika nyumba, kufukuza majini wabaya na kufukuza wachawi katika nyumba yako ambao wamekuwa wakitawala sana nyumba yako. Kwa tunasema dua ya kufukuza majini na viumbe wabaya nyumbani kwako ambao wowote wale wadudu na kadha wa kadha, dua hii itakuhusu. Lakini naomba kabla ya dua hii kutoa mafunzo yake, tusiache kwenda kusubscribe, usiache kushare, ili mradi na ndugu zako pia wapate kujifunza vitu hivi ambavyo tumekuwa tukivifundisha. Mwongozo mdogo ni kwamba watu wengi wamekuwa wakipata shida katika majumba yao, yani wamepata shida katika maisha yao, lakini hawajui kwamba shida hizo zinatokana na nyumba zao. Unaweza ukamkuta mtu kila siku hapati kazi, lakini kumbe nuksi zinatokea katika nyumba. Unaweza ukamkuta mtu kila akienda kufanya biashara zake hazifanyi vizuri, lakini kumbe anapotoka ni sehemu ambako anatoka na matatizo na mabalaa ya nuksi. Unaweza ukamkuta mtoto wako anakwenda shule kila siku anafeli, mtoto asomi vizuri, na akifika shule anakuwa anasinzia, yani anakuwa hana uactive mzuri wa kusoma, lakini kumbe ni kwa sababu ya sehemu anapotoka si sehemu salama. Lau angekuwa anatoka sehemu salama angefanya vizuri shuleni kwao, lakini sehemu anapotoka si sehemu salama. Kwa hiyo huyu mtu lazima afanye vibaya tu kwa hali yoyote ile. Lakini kadhalika kuna uwezekano mkubwa sana wa mtu kuingia katika misukosuko mbalimbali katika maisha yake. Mara kakamatwa na polisi, mara kapata ajali, mara kapata hili na lile, lakini yote na yote yanasababishwa na sehemu anapotoka. Sasa zingatia sana sehemu ambayo unatoka, ili mradi utengeneze umakini wa maisha yako. Sehemu unayotoka ndiyo sehemu sahihi kabisa ambayo unatakiwa uitengeneze na kuirekebisha na kuifanya iwe na amani, kuifanya iwe na kheri, kuifanya iwe safi na salama, ili mradi ukitoka sehemu salama, basi yoyote utakayoyafanya huko mbele yatakuwa ni salama. Hakika mambo salama hufanywa na mtu anayetoka sehemu salama. Maisha salama huishi mtu ambaye anakaa sehemu salama. Ifanye sehemu yako ambayo unayoishi kuwa ni salama, ili mradi uweze kuishi kwa amani na usalama popote pale uendapo. Usalama wa nyumba na sehemu unayoishi. Leo tunakwenda kujifunza dua ya kwenda kutia usalama nyumbani kwako na kuondosha shida zote, nuksi, mikosi, majanga pamoja na mabalaa ambayo yanapatikana katika nyumba yako. Sasa hebu twende tukajifunze dua hii. Kwanza kabisa chukua udhu, lakini dua hii utaisoma mara moja tu kwa siku nyumbani kwako. Fanya dua hii kwa muda wa mwezi mmoja, kisha tulia. Basi utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Chukua maji yako, weka mbele yako maji safi na salama, alafu utayasomea dua hii. Sema hivi: A'udhu bikalimati llahi tammat, a'udhu bikalimati llahi tammat. Utasoma maneno haya mara 111, kisha utakuwa unapuliza maji. Alafu jambo la pili utasema a'udhu billahi samiil alim.
Hii nayo utaisoma mara 111 huku unayapuliza maji. Kisha baada ya hapo utasema amantu billahi wa kafartu bitwaghut wastamsaktu bilghurwati lwuthqa la nfisama laha wallahu samiun alim. Narudia tena hii inasema amantu billahi wa kafartu bitwaghut wastamsaktu bilghurwati lwuthqa la nfisama laha wallahu samiun alim. Hii sasa utaisoma mara 21. Hapo sasa utapuliza tena maji yako, kisha yale maji utakwenda kuyamwaga mwaga katika nyumba yako, sehemu za pembe ya ukuta. Kila siku kwa muda wa mwezi mmoja utatumia maji haya kwa kuyamwaga mwaga, lakini pia yatakayobakia kunywa, changanya na maji ya kunywa katika dumu ambalo unalotumia kwa kunywa, uwe unayatumia kwa kunywa ili ya kutengenezee zindiko katika mwili wako la ndani ya masiku takriban ndani ya mwezi mzima utakapoifanya, itakutengenezea zindiko kubwa sana katika mwili na katika nyumba yako. Kwa hiyo hii ndiyo kinga mujarabu ya nyumba, kinga ya kuondosha wadudu wabaya, viumbe wa kijini pamoja na uchawi. Kwa unaweza ukastaajabu kila unapokwenda kufanya kazi unarudi una matatizo, majanga, mambo magumu, lakini kumbe unapotoka unatoka sehemu yenye uchawi. Kumbe unapotoka unatoka sehemu yenye majini. Kwa majini wanatoka na wewe, wanakwenda kukuharibia maisha yako na mishemishe zako. Sasa naomba fanya jitihada, fanya hili ambalo nimekufundisha leo, ili mradi uweze kutengeneza mipango ya maisha yako na kuboresha hali yako ya kimaisha katika nyumba yako na maisha yako yote kwa ujumla. Insha Allah, kufikia hapo naomba usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment. Pale ambapo utakapokuwa unatamani kuweza kuuliza, uliza kwa kutumia comment. Kufikia hapo ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundian. Na pia naomba pia tusikilize tangazo hili ambalo nakuletea la kitabu. Tumekuwa tukikuletea kitabu hichi cha majina ya Mungu 30. Hebu sikiliza tangazo lake insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, tunacho kitabu ambacho kitabu hichi tunakitoa kwa njia ya PDF, yani kupitia simu yako tunakutumia kitabu chako. Sasa inategemea, ukipenda kwenda kukiprint, kakiprint uwe nacho, na ukipenda kukisoma ndani ya simu pia sio mbaya, unaweza ukakitumia katika simu. Hichi kitabu ni kitabu ambacho tumekuwekea majina 30 ya Mungu, na haya majina 30 ya Allah tumeyatoa ndani ya majina 99. Sio kwamba haya mengine hayana kazi wala hayasaidii. Majina yote 99 yanasaidia katika kumwomba kwake Mungu. Bali katika haya majina 30 tulichokitazama ni kwamba yapo majina mengine huwa yanajirudia rudia, yani jina hili na hili na hili yanaweza kufanya kazi moja. Labda mfano, kuna jina fulani ambalo jina hili ukilisoma, tuchukulie tu mfano wa majina labda Ar-Rahman. Ar-Rahman ukisoma tunasema kazi zake, ikiwa mtu yoyote anaumwa maradhi au mambo, ikiwa mtu yoyote ana magonjwa ya kusahau sahau, basi utakuta hii Ar-Rahmani kuna jina tena lingine ambalo linatibu mambo kama haya haya, magonjwa pamoja na vitu vya kusahau sahau. Kwa hiyo tunachokifanya, tunaangalia sasa lenye uzito mkubwa zaidi ni lipi katika haya mawili au katika haya matatu. Tunalichukua lile zito zaidi ya haya, japo kuwa yote yanafanya kazi moja. Lile zito ndilo tunalipachika katika kitabu chetu. Ndio maana tukanyambua katika majina 99, sisi tukakuwekea majina 30. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa. Kwa hiyo sasa, mfano sasa, Naweza nikakupa mfano wa jina moja tu katika majina ambayo tumekuwa tukiyatumia hapa katika kupitia hichi kitabu chetu. Mfano labda tunaweza tukasema jina labda Ar-Rahman, au tuache Ar-Rahman twende Al-Bari'u. Neno Al-Bari'u tutakwambia uzito wa jina hili lina uzito wa 213, sawa? Haya, tunakuja jina hili limetajwa kwenye aya gani ndani ya Qur'ani? Limetajwa katika aya hii ndani ya Qur'ani ambayo inasema huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwiru lahu al-asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Tunakutajia na aya yake ni aya ya 24 katika sura ya 59 ndani ya Qur'ani. Lakini jina hili linafanya unalisoma mara ngapi ili kutatua matatizo yako? Jina hili unalisoma mara 213 kama jinsi lilivyo na uzito wake. Lakini jina hili linasaidia nini ili ulitumie? Jina hili linasaidia kuleta amani. Yoyote ambaye nyumbani kwake kumekosa amani, watu hawaelewani, baba mama watoto hawaelewani, basi baba au mama atumie jina hili kulisoma mara 213 kwa utaratibu ambao umewekwa hapa. Hiyo ni kazi ya kwanza. Lakini kazi ya pili, jina hili pia ikiwa kazini kwako kuna kelele, mizozo, makasiriko baina ya watu na watu, mabosi na kadha wa kadha, pia jina hili linahusika kuweza kuondosha matatizo kazini kwako, aidha hata kwako wewe na viongozi wako. Lakini kadhalika jambo lingine, jina hili linasaidia kitu gani? Ambaye mtu ni mgonjwa wa muda mrefu, mwenye magonjwa sugu, magonjwa mazito ambayo hayaponi leo, wala huna mpango wa kusema labda nitapona kwa maradhi uliyokuwa naye, lakini wallahi kwa kutumia jina hili utaona maajabu ya kuweza kupata shifa ya haraka na utastaajabu. Sasa hili ni jina la kustaajabisha, ni jina zito, jina zuri kabisa. Sasa linaitwa Al-Bari'u. Sasa basi, hili ni jina kubwa, unatakiwa ulitumie. Lakini pia huu nimekupa ni mfano wa tulichokiandika kitabu, tumeandika kwa Kiswahili kabisa. Lakini pia kuna majina mengi mpaka yanafika majina 30. Ni majina ambayo ukiyatumia yatakusaidia sana. Tumekuwekea majina 30 katika kitabu chetu. Majina haya 30, kila jina moja tumekueleza kazi zake na unafanya saa ngapi, siku ya juma ngapi, kwa wakati gani, kwa muda gani, kwa uzito gani. Majina yote tumekuwekea 30 kwa mustakbali huo. Sasa insha Allah biidhnillahi alkarim, kitabu hichi kitapatikana kwa njia ya WhatsApp yako, lakini sadaka yake ni 15,000. 15,000 hii ukitutumia, huwa tunaitumia kwa ajili ya kununua bando za internet ili tuendelee kukuletea madarasa mbalimbali nawe uendelee kupata faida insha Allah. Kwa hiyo ili tusiumie sasa katika kutafuta bando, ndio tunakuwekea kitabu ili wewe uchangie sadaka. Ukichangia sadaka unapata kitabu, unakwenda kunufaika zaidi, na sisi tunapata bando zetu, tunaendelea kukuletea vitu vingi zaidi kwa kukukusanyia tofauti tofauti. Inshallah kwa kitabu hichi kitapatikana kwa sadaka ya shilingi 15,000. Kwa yoyote anayekihitajia kitabu hichi, utaituma katika namba zetu hizi unazoziona, au utaituma katika namba ya 0786 52 19 44. 0786, hii ni namba ya Airtel, na ukituma humu ni bora zaidi kwa sababu huku ndipo tunapotumia bando zetu. 0786 52 19 44. Hii ni Airtel, jina Muhammad Kundia. Insha Allah kufikia hapo, naomba nikuache kwa kusema kwamba anayehitaji kitabu basi atuone kupitia katika namba hizo. Kitabu hichi ni kizuri, kinakuja kwa PDF. Hatutumi kitabu kwa njia za mkono, tunatuma kitabu katika simu kwenye WhatsApp yako. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.